Unaonekana hapa TANAPA katika bajeti hii tunayoiandaa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wenzetu wa TANAPA, mimi siwaiti wafadhili, najua ni jukumu lao. Kwa hiyo ujirani wetu tuliokuwa nao na majukumu yao tutawahusisha katika shughuli zetu za kazi ya utendaji na hasa katika vikao vyetu hasa vya mabaraza madiwani, ili tuwe tunashirikiana nao kuona kile ambacho wanapanga na nini kile ambacho tumepanga, ili na wao pale ambapo wanapoweza kuonesha nini cha kuchangia basi iwe rahisi sana. Kwa hiyo nisiseme sehemu mengi sana, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkuu wa wilaya ili naye akukaribishe kwa machache. Asante.
Kwa kukubali kuja hapa kuendeleza kasi yako ya kutia chachu ya elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama mkuu wa wilaya ninajifunza sana katika jambo hili. Ninajifunza kuhusu utendaji wako mahiri, ninajifunza namna ambavyo unashiriki moja kwa moja katika shughuli za maendeleo, na nimejifunza zaidi hasa pale nilipoambiwa kwamba hapa ulishiriki katika ujenzi wa vyumba vya madarasa. Hakika wewe ni kiongozi wa kuigwa.
Safi.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi ambao wameona umuhimu wa elimu na wao wakajitoa wakasema sisi tutachangia 30% kuhakikisha hapa tunajenga vyumba vya madarasa. Lakini wananchi hao hao wameendelea kuleta watoto hapa. Ndio maana hii shule ina wanafunzi karibia 1600. Hivyo bado uhitaji wa madarasa ni mkubwa sana. Na kwa kweli nadhani tuna uhitaji wa shule mbadala itakayoweza kupunguza idadi ya madarasa hapa, itakayoweza kupunguza idadi ya wanafunzi. Nilinong'ona na mheshimiwa mwenyekiti hapa wa halmashauri, akasema kuna kitongoji cha Chapuku tunatarajia kuanzisha shule mbadala, na mimi hilo nitalisimamia.
Safi.
Nitalisimamia kama ambavyo niliyepokea kijiti nimekuta na yeye amefanya bidii hizi za kusimamia ujenzi wa madarasa hapa Kibindu na kule Kwekonji. Kwa na mimi nitaisimamia hii ya kitongoji cha Chapuku.
Safi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kaka yangu sana Injinia Evans Mkilo, halmashauri yetu sasa hivi mapato yameongezeka kutoka kipindi nilipokuja nilikuta shilingi milioni 400, 420 hivi tunachezea hapo kwa mwezi, lakini baada ya kufanya utafiti na kugundua pasi na shaka yoyote kwamba kuna vyanzo vya mapato ambavyo vinaonekana vipo lakini vimelala ama vinachezewa chezewa ama haviangaliwi angaliwi vizuri, ndipo hapo sasa mapato yakaongezeka kwa kasi. Hivi sasa robo ya pili ya mwaka tulipata shilingi milioni 720 mwezi Disemba, 721, na mwezi wa kwanza mwaka huu tumepata shilingi milioni 735, 35, 31, sawa sawa na asilimia 71. Kwa hiyo sina tena ile deni letu lile robo mwaka ya pili niwe nimehakikisha mapato yamefika asilimia 50. Mimi nimeshavuka, niko sasa asilimia 71.
Safi.
Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana mchango wa halmashauri yetu katika kujenga hii shule mbadala. Shule mbadala hii tunaita Kibindu B ama jina lolote lile ambalo wenyewe wananchi wataamua liwe. Ni imani yangu kwamba Sehemu ya mapato ile itatumika sasa kujenga shule hiyo ya ziada. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Diwani amezungumza kilio chake cha ukosefu wa kituo cha polisi, na kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, ninaomba sasa mchakato uanze kwa kasi, na ninamwagiza tarafa niletee taarifa ya kituo hicho kupitia kamati ya ulinzi ya kata ili ifike wilayani pale, na sisi sasa tuanze mchakato wa kutafuta wadau ili kusudi tuweze kujenga kituo hicho kiwe kimekamilika.
Safi.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru TANAPA na kuwapongeza na wenyewe kwa zoezi hili endelevu la kuwaelimisha wananchi umuhimu wa hifadhi, lakini pia la kutimiza majukumu yao kwa vitendo, wanaita social responsibilities. Lakini niendelee pia kuwasihi wananchi tupunguze utoro wa watoto wetu mashuleni. Niliandikishiana mikataba hapa na watendaji wote wa vijiji, na watendaji wa vijiji niliwaelekeza waandikishane mikataba na wazazi. Kila mzazi ambaye mtoto wake amekwenda shule aandike mkataba ule kuhakikisha mtoto anamsimamia vizuri, anakwenda shule tangu alipoanza darasa la kwanza mpaka anamaliza mwaka wake wa saba, yaani darasa la saba, bila kutoroka. Mkataba ule mlioandikishiana wazazi na watendaji, maana yake mmeandikishiana na mkuu wa wilaya. Mtoto asipokwenda shule, basi wewe ni halali yangu. Mtoto asipokwenda shule, wewe ni halali yangu. Hatuwezi sisi tukasimama hapa tunakazana kujenga mashule, mkuu wa mkoa anakazana kujenga pale, anabeba madebe ya makokoto, mabeleshi ya michanga, anasaidia kubeba matofali na simenti. Na leo tuko hapa kwenye mkutano mkubwa sana, tunakabidhi madarasa yamejengwa kwa bidii kubwa sana za TANAPA, halafu eti wewe mzazi unaruhusu tu mtoto wako atoroke. Kwa hiyo mimi hili ninaahidi nitalisimamia kwa ukamilifu kabisa kuhakikisha kwamba utoro hapa sasa tunaukomesha kabisa.
Safi.
Hili limefanyika wilaya nzima, na ninamaanisha kwamba sasa tunataka 100% watoto wetu wanaokwenda shule wakianza basi mpaka wanamaliza. Hizo changamoto zingine tutaendelea kukabiliana nazo, lakini mzazi hakikisha unatimiza wajibu wa upande wako wewe kama mzazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisifilisi maneno, naomba nichukue
ambayo imejengwa kwa Konje na hapa Kibindu pamoja na thamani nyingine. Kwa hiyo mimi leo hapa niko shuhuda kwa mambo haya mazuri ambayo yamefanyika katika vijiji vyetu hivi viwili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi siku hii ya leo. Lakini la pili, kama alivyosema diwani wetu wa kata hii, leo mimi ni mara yangu ya pili kuwa hapa. Nilialikwa na mkuu wenu wa wilaya, nikaja nikashiriki katika ujenzi wa madarasa yenu hapa ili kuonyesha namna ambavyo serikali ya mkoa pia inaweza ikashiriki katika kuhamasisha maendeleo. Na mimi nashukuru kwamba nilishiriki, lakini leo nimekuta tayari mmeshakamilisha. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika na wananchi. La tatu, niwaletee salamu kutoka kwa mbunge wenu, mbunge wa jimbo la Chalinze, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Nimeongea naye jana, nimeongea naye leo asubuhi, yuko Dodoma kikazi, yuko chuo kikuu cha Dodoma anakamilisha baadhi ya mambo yake. Ameniambia mkuu wa mkoa akawasalimie sana wananchi wa jimbo langu, hususan wa Kibindu pamoja na Kwakonje, yuko pamoja nanyi.
Akirudi tu kwenye jimbo lake atafanya ziara ikiwa ni pamoja kuja kuangalia namna ambavyo ya kushirikiana katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo mnazo katika jimbo na hususan pia katika eneo hili. Ndugu zangu, nitoe shukrani sana kwa uongozi wa Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya kuzindua na kukabidhiwa hii miradi miwili ya ujenzi wa madarasa 8, lakini pamoja na madawati 184, meza 8 na viti 8 kwa shule za msingi za Kwakonje na Kibindu, ikiwa ni mradi wa ujirani mwema kupitia Hifadhi ya Taifa Saadani. Kwa niaba ya serikali ya mkoa nikushukuru sana sana Dr. Kijazi, kwa niaba ya TANAPA kwa upendo, lakini kwa urafiki, lakini kwa kujali mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Pwani, hususan wa maeneo haya ya Kibindu na Kwakonje. Niseme tu kwamba bado tuna changamoto ya miundombinu katika mkoa wetu wa Pwani. Hapa Mheshimiwa Diwani amezungumza kidogo tu, lakini nikiwaambia katika mkoa mzima kwa shule za msingi bado tuna upungufu wa madarasa 3677 mkoa mzima, ukiwapo upungufu wa vyumba vya madarasa 607 katika halmashauri ya Chalinze, ukiondoa haya 8 ambayo tumesaidiwa na wenzetu wa TANAPA. Mnaona namna ambavyo tuna changamoto kubwa kwa shule za msingi. Kwa maana hiyo kazi bado tunayo kubwa. Kwa shule za sekondari upungufu ni madarasa 122 yakiwamo madarasa 28 ya halmashauri ya Chalinze, hata ukizingatia kwamba kulikuwa na wanafunzi 1103 ambao hawakuchaguliwa katika awamu ya kwanza kujiunga sekondari. Kwa maana hiyo hata katika sekondari bado tuna changamoto ya madarasa karibu 28 hapa katika halmashauri ya Chalinze. Kwa hiyo utaona namna ambavyo tuna changamoto, achilia kwenye nyumba za walimu, achilia matundu ya vyoo, achilia nyumba za utawala na kadhalika na kadhalika. Kwa maana hiyo basi, ukiona taasisi kama TANAPA leo hii imemwalika mkuu wa mkoa kuja kumkabidhi angalau madarasa 8 ili kuondoa changamoto hii, ni heshima kubwa sana na asanteni sana kwa hatua hiyo.
Safi.
Kwa hiyo nimefarijika sana kuwepo hapa na kushuhudia namna Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA linavyotujali wadau wote katika sekta ya uhifadhi na utalii kwa kutushirikisha katika kusimamia vyema sekta hii ya uhifadhi ambayo imeendelea kukua na kutangaza vivutio vya utalii hapa nchini. Mmesikia nyinyi wenyewe kwa masikio yenu, Dr. Kijazi hapa mhifadhi amesema katika madarasa haya 8 TANAPA yenyewe imechangia zaidi ya shilingi milioni 160 ambapo zaidi ya 70%, wakati nguvu za wananchi kwenye madarasa haya 8 ni shilingi milioni 68 ambayo ni kama 30%. Hongereni sana wananchi, lakini hongereni sana TANAPA kwa namna ambavyo mmejitoa ili kusaidia katika changamoto hii. Na mimi niwaombe sana wananchi, tukibebwa tushikilie. Kumbe tunaweza kabisa tukatatua changamoto zetu kama tukishirikishwa vizuri. Hizi milioni 68 sio haba, ni hela nyingi ambazo zimetoka kwa wananchi wa Kibindu pamoja na Kwakonje. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza kwa jitihada zenu watu wa TANAPA za makusudi katika kukuza, kuimarisha na kuendeleza sekta ya uhifadhi na utalii na hatimaye kupata mapato yanayowezesha kuchangia miradi ya maendeleo ya jamii kwa lengo la kuboresha na kusogeza huduma za elimu, maji na afya. Na hapa mmetoa mfano mzuri kabisa. Unajua, unapofanya shughuli katika jamii, pamoja na mapato kidogo unayoyapata, ni vyema basi kiasi kidogo angalau kirudi kwenye jamii kupitia ujirani mwema.
Kwa TANAPA mmeonyesha namna ambavyo mnatekeleza kwa vitendo, Waingereza wanasema corporate social responsibility, kwamba mnachokipata basi kidogo kinarudi kwa jamii na jamii itakuwa bega kwa bega na nyinyi. Kwa hiyo huu uwe mfano pia kwa taasisi nyingine zote ambazo zinafanya shughuli katika mkoa wetu wa Pwani. Sio tu kwamba mko Kibindu, mko kwa Konje ama sehemu nyingine yote katika mkoa, unafanya shughuli, unafanya biashara, unapata mapato, halafu faida yote unachukua unapeleka kwako. Maanake jamii haitajua kwamba ina kitu cha kusaidia. Lakini leo hii TANAPA, wananchi wanaona kabisa kwamba TANAPA ni wadau, TANAPA ni watu ambao ni washirika wa maendeleo. Kwa hiyo watakuwa sambamba na TANAPA. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa taasisi nyingine zote ndani ya mkoa wetu wa Pwani, tuige mfano wa TANAPA. Wanapata mapato lakini kidogo kinarudi katika jamii kupitia madarasa kama haya. Hongereni sana watu wa TANAPA katika jambo hili.
Safi.
Tanzania, ndugu zangu, imejaliwa kuwa na utajiri mkubwa wa bayoanuai ambapo zaidi ya 30% ya ardhi yake ni maeneo yaliyotengwa yakiwa na hadhi mbalimbali. Kwa mfano, hifadhi za taifa, mamlaka Ngorongoro, mapori ya akiba na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka 2000 na sheria ya wanyamapori namba 5 mwaka 2009 zimetambua na kuelekeza njia mbalimbali za kushirikisha jamii katika usimamizi na utunzaji wa wanyamapori waliomo ndani ya maeneo haya. Sasa katika mkoa wetu wa Pwani, najua tuna Saadani National Park upande wa kaskazini na tuna eneo la hifadhi ya jamii Wami Mbiki kwa upande wa magharibi na pori la akiba la Selous Game Reserve kwa upande wa kusini. Haya ni maeneo ambayo sisi kama mkoa na wanajamii tuna kila sababu ya kushirikiana na maeneo haya katika uhifadhi wake. Maeneo haya ya hifadhi pamoja na fukwe mbalimbali za bahari ya Hindi na miji mikongwe ya Bagamoyo Kilwa ni miongoni mwa vivutio muhimu vya utalii ambavyo viko katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa maana hiyo, shirika la hifadhi la taifa TANAPA limekuwa likitenga sehemu ya fedha zinazotokana na shughuli za utalii kwa ajili ya kuchangia utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyoibuliwa na wananchi kama haya madarasa 8 ambayo imekabidhiwa mengine na baadaye itakabidhiwa hivi punde. Hivyo basi, hata fedha ambazo shirika la TANAPA limechangia kutekeleza miradi ambayo nitaizindua leo zimetokana na mapato ya shughuli ya utalii ambao unafanyika katika mkoa wetu. Nipende kuwapongeza sana wananchi wa vijiji vya Kwakonje na Kibindu kama ambavyo nimewapongeza hapo awali kwa ushiriki wenu katika kutekeleza na kukamilisha miradi hii muhimu kwa wakati. Zaidi ya milioni 68 imechangia kwa kushirikiana na shirika la TANAPA kupitia mpango huu wa Ujirani Mwema. Naamini miradi hii ya madarasa haya 8 itachangia na itakuwa chachu ya kuboresha hali ya elimu katika vijiji husika. Na hapa mkuu wa wilaya amesema, mwenyekiti amesema, diwani amesema, lazima sasa madarasa haya yawe chachu ya kuboresha elimu katika shule hizi mbili. Madarasa yapo mazuri, madawati yako vizuri, meza za walimu zipo. Sasa ni changamoto kwa walimu, tuwe na ufaulu mzuri, hakuna utoro. Wanafunzi wetu sasa tuwatafutie angalau chakula cha mchana ili angalau wawe wasikivu darasani. Hatutaki mimba na vitu kama hivyo, kwa sababu hii yote ni namna ya kuboresha elimu katika mkoa wetu, elimu katika halmashauri yetu, elimu katika kata yetu. Sasa haitapendeza kabisa TANAPA mjengea madawati, amini madarasa kama haya yana madawati, yana meza, halafu leo wanafunzi wetu waongoze kwa kufeli hapa Kibindu, haitapendeza. Walimu na wazazi na walimu na walezi na wanafunzi, tukataeni jambo hili. Tumesaidiwa, ni lazima tupambane na jambo hilo. Kwa kuwa miradi hii ni matunda yaliyotokana na uhifadhi, ninaamini kwamba wote tutashirikiana katika kulinda hifadhi yetu ya Saadani pamoja na hifadhi ya msitu wa Zingua ambayo ni chanzo kikubwa cha maji. Ndugu zangu, maeneo haya Saadani National Park Na msitu wa Udzungwa ni chanzo pia cha maji, lakini pia tukihifadhi vizuri wananchi wa maeneo haya yote, maanake ni kwamba tutaendelea kuongeza mapato ya TANAPA, mapato ya Saadani. Maanake ni kwamba atakapoangalia kale kamfuko kametuna, anaweza akarudi tena akasema, jamani, hapa Kibindu mna changamoto gani nyingine? Kwa sababu nyinyi mmekuwa ni wadau. Sasa msipokuwa wadau wazuri, Saadani hakusanyi mapato, TANAPA hakusanyi mapato. Leo wewe ukipeleka ombi lako atasema yahe, sina chochote kwa sababu hatujashirikiana kwenye uhifadhi. Kwa hiyo changamoto zako utakosa mdau wa kushughulika nazo. Kwa maana hiyo basi ni lazima tushirikiane kutunza ili tuweze kupata zaidi. Sasa nirudie tena na mimi kama ambavyo nimesema kwa wenzetu wa Kwakonje, madarasa haya ni mazuri sana, rangi nzuri, madirisha mazuri, milango mizuri, madawati mazuri, vitasa vizuri. Tuvitunze, kitunze kidumu, ili baada ya miaka miwili mitatu Dr. Kijazi hapa na wataalamu wake au mhifadhi wa Saadani akija hapa akute linamerameta, lakini asikute hapa tayari mara vitasa vimeshang'olewa, madawati yameshavunjika, haipendezi. Anasema watu hawa, ukibebwa shikilia, ina maana utamkatisha tamaa. Rangi ikiondoka, ikipauka, lazima muongeze nyingine ili liendelee kumerameta hivyo. Na mimi nikushukuru sana mkurugenzi, umesema hapa, na mimi nashangaa sana kwamba kama Dr. Kijazi amewasaidieni hivi, basi lazima hapa ifanane fanane utanapa hivi kwa rangi. Haitapendeza kukuta hapa jengo liko safi, lakini ukienda tu pale unakuta matofali yanakuangalia pale nini. Hapana, lazima kupitia makusanyo. Na hapa nipongeze sana mkuu wa wilaya, sasa mnakusanya zaidi ya shilingi milioni 730 kwa mwezi kutoka milioni 420. Basi hiki kidogo na vingine ambavyo mtaendelea kukusanya, basi jaribuni kuvielekeza kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, ili sionekane kwamba basi TANAPA ndio anang'ara, lakini diwani hapa hang'ari. Hapana, diwani naye ang'are na TANAPA ang'are, wote kwa pamoja muende vizuri katika jambo hili. Niwaombe sana wananchi wenzangu, tuendelee kutoa ushirikiano katika kulinda rasilimali, kulinda mali asili zetu zilizo katika maeneo yetu ya vijiji na hifadhi. Kwanza jamani, kwa kuwafichua wahalifu wanaokata miti hovyo. Bado tuna changamoto kabisa katika mkoa wetu wa Pwani na eneo hili, watu wanakata miti hovyo, hawana kabisa huruma na miti. Huu ni uhalifu ambao ni lazima tuisaidie TANAPA, tusaidie mali asili zetu. Nichukue fursa hii kuzielekeza serikali za vijiji na viongozi wa serikali ngazi ya vijiji, kata, tarafa, simamieni watu wanaokata miti ovyo. Tukikata miti ovyo tutasababisha jangwa, jangwa litatunyemelea na mwisho wa siku TANAPA watakosa mapato. Lakini la pili, uwindaji haramu, uwindaji haramu na uchomaji moto holela. Uwindaji haramu jamani, katika mkoa wetu kwa sababu ya maeneo haya bado ni changamoto. Kwa hiyo jukumu letu sisi sote kupambana na uwindaji huo haramu, lakini pia tuwafichue wanaotengeneza silaha hizi za jadi, magobole, ambao mwisho wa siku ndio yanaua swala wetu, wanaua tembo kwa maana ya kupata meno ya tembo. Hawa nao ni lazima tupambane nao kikamilifu. Lakini kuna changamoto ya ndugu zangu wafugaji, jamii ya wafugaji, wawe ni Wabarbaig, wawe ni Wamasai, wawe ni Wasukuma kutoka sijui kanda ya wapi huko, bado wanavamia kwenye hifadhi zetu, wanaingiza mifugo na kusambaratisha hifadhi hizo. Ni lazima tuhakikisha kwamba wafugaji hawavamii maeneo haya ovyo, lakini ni lazima tuzuie watu wanaozuia mapito ya wanyama. Unajua tembo akipita eneo hilo, ina maana ni eneo hilo mpaka dunia itakapokwisha.
Sasa ninyi mnapozuia mapito hayo, maanake ni kwamba mnazuia njia za watu hawa, za wanyama hawa sote. Kwa hiyo ni lazima mambo kama haya wote tuwe walinzi. Wananchi ndio walinzi wakuu, na mlinzi wa rasilimali za nchi ni mwananchi mwenyewe. TANAPA ni wachache sana, wamepewa dhamana ni wachache sana. Sasa tukishirikiana nao wote, viongozi ndani ya mkoa, mkuu wa mkoa na viongozi wote, lakini kubwa sana jeshi la wananchi, maana yake ni kwamba tutalinda rasilimali zetu vizuri. Na mimi nitoe tahadhari, kama kuna wahalifu ambao wanadhani wataendelea kuishi kupitia ujangili, uwindaji wa wanyama, ukataji wa miti ovyo, kipindi hicho kimekwisha. Serikali tutawaandama vizuri sana, na mkono wa sheria uko nyuma yao, na mkono wa serikali ni mrefu kabisa. Naombeni sana biashara hiyo waachane nayo kabisa, kwa sababu serikali ya awamu ya tano haitaki mchezo na rasilimali. Rasilimali hizi ndiyo zinatupatia uwezo wa kuendelea kujenga mabarabara, kulipia walimu, amini kulipia wanafunzi elimu bila malipo, lakini kujenga reli yetu ya Standard Gauge, kujenga mradi wa Pillars Gold, kununua ndege na vitu vingine vyote. Kwa hiyo utalii lazima tulinde kwa gharama zote. Kwa hiyo mkono wa serikali utakuinda tu, na mimi nakwambieni lazima tukufikie ili tuweze kupambana na wewe. Ndugu yangu Kamishna wa Uhifadhi Dr. Alan Mjazi, ni kuahidi kabisa mimi kama kiongozi wa mkoa, mimi na wasaidizi wangu wote ndani ya mkoa wote kabisa, tutaendelea kuunga mkono shughuli za Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA katika kutekeleza majukumu yake ndani ya mkoa huu, ikiwa ni pamoja na kusaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili hifadhi ya taifa ya Saadani kwa manufaa mapana ya nchi. Najua Saadani kuna changamoto, tuna changamoto ya mipaka, mpaka wa hifadhi ya Saadani na vijiji vilivyo ndani mle, kuna mifugo, kuna shughuli mbalimbali za kilimo. Mimi ni kuahidi kupitia sheria zetu ambazo zipo kabisa zimepitishwa na Bunge, kupitia kanuni na taratibu mbalimbali, tutaendelea kushirikiana na TANAPA, lakini kuwaelimisha wananchi ili watambue umuhimu wa hifadhi hizi, umuhimu wa Saadani National Park kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini pia na maendeleo yao wenyewe. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi, jambo hili, changamoto ambayo inalikumba Saadani National Park, lazima itakuwa imefikia mwafaka kati ya TANAPA na wananchi wanaozunguka katika eneo hilo. Kwa maneno hayo machache sasa, napenda niwashukuru tena kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii muhimu hapa. Pia tutumie fursa ya uwepo wa vivutio hivi vya kitalii na maeneo yetu, mfano hifadhi ya Saadani, kufanya utalii kwa lengo la kuburudika na kujifunza. Gharama naambiwa ni nafuu sana. Tusione tu kwamba mtalii ni mzungu mwenye ngozi nyeupe anayetembelea Saadani National Park, Selous Game Reserve, Wami Mbiki. Hapana, hata Mtanzania mwana Kibindu bado una uwezo wewe na familia yako kutembelea maeneo haya, tena kwa gharama bure kabisa, nyepesi mno. Tunaogopa tu bure, tunaogopa tu bure. Wewe ondoka pale, nenda pale ujifunze, uone namna ambavyo Mwenyezi Mungu alitupendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo tusiache jukumu la utalii hili kwa watu wa nje, hapana. Watanzania sisi wenyewe pia tuna kila sababu ya kuweza kuwa sehemu ya kuongeza mapato katika mbuga zetu za wanyama. Kwa hiyo tufanye utalii wa ndani katika hifadhi yetu ya Saadani. Gharama za kuingia nimeambiwa ni nafuu sana, lakini vile vile utapata huduma ya malazi, lakini pia na chakula kwa gharama ambayo pia itakuwa ni nyepesi sana. Sasa wakati ninasikiza hapo, kuna changamoto kama mbili tatu zimezungumzwa na Mheshimiwa Diwani. Changamoto ya barabara, nashukuru sana mkuu wa mwenyekiti wangu wa halmashauri amezungumza. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la amini wa bodi ya barabara, tutajaribu kuongea ili tuone namna ambavyo ya kuboresha barabara yenu. Ni barabara muhimu kwa sababu ni kiungo kikubwa kabisa kati ya Kwakonje, Kibindu na maeneo mengine mbalimbali kwenye maeneo haya.
Nimeona namna ambavyo kuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo, lakini basi kwa ujumla naambiwa tumekuwa na maendeleo makubwa sana. Sasa changamoto iliyobaki tutaendelea kuifanyia kazi vizuri. Swala la polisi limezungumzwa vizuri sana na mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, atalipitisha kwenye vikao halali na litaletwa kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ili tuweze kupata mwafaka na jambo hilo. Lakini mawili ya mwisho kabla sijamaliza hotuba yangu, niwaombe sana wananchi wa Kibindu kama ambavyo nimewaomba wananchi wa Kwakonje. Ninyi ni wakulima wazuri sana wa mahindi, na mahindi ni chakula kikuu kwa baadhi ya maeneo katika nchi yetu na katika mkoa wetu. Sasa kuna soko la uhakika la mahindi katika mkoa wetu wa Pwani, mkoa wetu mkoa wa viwanda. Tuna viwanda viwili vikubwa vya kusaga nafaka, hasa mahindi, iwe dona na sembe. Viwanda vile vinahitaji tani za kutosha za mahindi. Leo wanakimbilia mahindi Baigwa, wanakwenda Songea, wanakwenda Katavi, wanakwenda Ruvuma, wanakwenda Mbeya. Tunataka mahindi yatoke Kibindu, yatoke Kwakonje na maeneo mengine Miono. Nichukue fursa hii kupitia msimu huu unaoanza, viongozi wa serikali, hasa tarafa, mtendaji wa kata, wa vijiji na wenyeviti wa serikali ya vijiji, himizeni wananchi walime mahindi ya kutosha na nipate kiwango ambacho mnatarajia kuzalisha katika maeneo yenu, ili viongozi wa viwanda hivi viwili niwalete kwenye maeneo yenu, ili tayari muingie mikataba ya kununuliwa mahindi yenu yote, ili mahindi yenu yote yapate bei ya uhakika kwa ajili ya viwanda katika mkoa wetu. Hilo ni soko la uhakika kwa mahindi yenu, na mimi niwahakikisheni, limeni kwa nguvu zenu zote. Tumeleta viwanda ili tutengeneze ajira, tumeleta viwanda ili tutumie malighafi ya kutoka mkoa wetu wa Pwani. Na waombeni sana hilo lisiwapite pembeni, ni lazima mtumie fursa hiyo kikamilifu sana. Ndugu zangu, mwisho kabisa, mwisho kabisa kabisa kabisa, tutumieni miundombinu hii kuleta maendeleo, kuleta mapinduzi ya elimu. TANAPA wamefanya jambo kubwa kabisa la kujengea madarasa 8 mazuri. Sasa ni lazima turudishe hisani, turudishe, tupeleke mrejesho TANAPA kwa kushinda. Ufaulu uongezeke Kibindu, ufaulu uongezeke Kwakonje, pasiwepo na utoro, na mwisho wa siku basi wazazi na walezi na walimu tuwajibike kikamilifu. Na mimi mkuu wa wilaya na mkuu wa shule nitafuatilia. Nikija hapa kuja kupata taarifa kwamba pamoja na madarasa 4 mazuri Kibindu, pamoja na madarasa 4 mazuri Kwakonje, ufaulu ndio kwanza unakwenda chini, basi nitajua kwamba nyinyi walimu hapa hamtoshi. Lazima sasa mwanze kufikiria pengine kazi nyingine za kufanya, kwa sababu haya ni maboresho makubwa sana ya elimu katika kata.